Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Kama kawaida, recap inakupa nafasi nzuri sana ya kupata details za kutosha kuhusu siasa za hapa nyumbani plus 254. Kwa hiyo nachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, na hata kabla sijaendelea, hapa chini kwenye sehemu ya comments naomba uniambie unanifuatilia kutoka sehemu gani. Bila shaka kuna ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi, na tulisema lazima mambo yawe rahisi kwa sababu ya muda. Badala ya kuniambia oh, natazama nikiwa sio Ujerumani. Ujerumani unachukua muda ndugu yangu, wewe nipe tu plus 49 tutakuwa tumemaliza hiyo. Wale wa Australia wananipa plus 61, wale wa Marekani wananipa plus 1, hivyo hivyo tukiendelea. Sijawasahau ma brothers na ma sisters ambao wanafuatilia kutoka hapa hapa nyumbani. Nyie bwana, sisi tuna counties, alafu counties zenyewe tumefikisha 47, though kuna wakati nilisikia wanataka kuongeza, sio mara wapunguze, mi hata sielewagi sometimes mambo mengine, but again Nairobi kwa mfano unanipa 047, 001 Mombasa, 002 Kwale, Kwale ya Malamu. Ile Lamu si ni 005 au? Kidogo wananichanganya jamani. Hebu mniambie Busia ni 045 ama ni 040? Mniambie hapa chini kwenye sehemu ya comments bana. Nilisema lazima nizijue hizi code. Ndo next time bwana naziimba tu kama ya nyimbo au sio? Anyway, sasa recap au kwenye recap hii hapa itakuwa kama ilivyokuwa ya kwanza. Ehe, ya kwanza bwana tulifanya recap ya show ya Sifuna Kakamega. Very successful. Watu walitoka vizuri, wakafika pale wakasherehekea, tear gas kidogo nini, hawakukimbia. Hebu kwa wale ambao hawajaiona recap ya Kakamega jamani, then una vitu vingi sana ambavyo wewe vimekupita, sio? Hebu tukimbie mpaka Siaya. Ah, siku hizi ODM hawapendi vitu natural, si ndio? Wanataka kupanga panga sana, too much kupanga. Sijasema ni vibaya, lakini ikishafikaga hatua ambayo sasa ni makofia sijui na nini hizi, naonaga kabisa watu wampigwa hesabu, afu kila mtu anapewa 1,000 1,000. Wewe njoo tutakupa 1,000 bwana, tusije tukapata empty chairs hapa tukapata aibu, au sio? So ODM siku hizi wanapanga sana, ndio kitu ambacho nataka tuzungumzie. Niruhusu nianze na ODM party leader Oburu. Unajua mimi nilishtuka sana kuona Oburu badala watengeneze mambo ndo wanataka kuharibu zaidi, na kitu sijui kinawadanganyaga kina Oburu kwamba eti akina Sifuna hawana nguvu, na mpaka nikamsikia akisema kama unataka kuenda enda. I was like, ndugu yangu wewe huoni kabisa unaharibu mambo? Eh, hata sio ndugu yangu, mzee wangu, huoni kabisa unaharibu mambo? Mimi nataka umsikilize hapo Oburu, alafu nitakuelezea the reason why Oburu anaharibu. Maybe kwa upande wake anaweza akawa labda anatuma warning fulani au ujumbe fulani, maybe wale wanaweza wakashtuka wakarudi nyuma, lakini kina Sifuna walipofika wale sio wakurudi nyuma, wale kabisa sio wakurudi nyuma. So before nikuelezee zaidi, nina taarifa hapa kwa team Double Updates na mtu yeyote ambaye anaweza akatamani kuungana na group yetu au kuungana na sisi kwenye kitu ambacho huwaga tunakifanya. Ni kitu kipi hiki? Nipe masikio kwa sekunde chache tu. Hapa Double Updates huwaga nina group ambayo each and every month huwa tunajinyima, tunajitolea kidogo kidogo, 10, 20, tunaweka pamoja, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Huwa tuna balance this time round, tukienda kwa watoto walemavu, hiyo nyingine tunaenda kwa watoto yatima. And imekuwa successful. Mwaka jana tumefanya projects nyingi sana. Mwaka huu tunafanya project ya kwanza Februari, kwa sababu Januari nilielewa mambo sometimes yanakuwa magumu sana, so nikasema wacha Februari tuanze. And for the first time kabisa nimepatana na kijana mmoja ambaye anaitwa Godfrey, anaishi na mamake huko Meru and Meru kule mama alikuwa na kitu cha kusema. Kwa hiyo ninakuomba dakika chache tu uisikilize hii story ya Godfrey kutoka kwa mamake, alafu wewe mwenyewe utaamua. And by the way, hakuna mtu ambaye analazimishwa. Mm-mm. Ni wewe tu useme okay, sawa, mimi nina 10 yangu, mimi naona kabisa inaweza ikasaidia au inaweza ikashikilia kitu fulani. So sikiliza hii kesi alafu ndo tuendelee. Kwanza kabisa ni washukuru sana team Double Updates na kila mtu ambaye aliamua kujinyima na kujitolea ili huyu kijana wetu Godfrey aende shule na mama yake kwa upande mwingine apate angalau sehemu ambapo anaweza akapata riziki ya kumlea mtoto wake huyu ambaye amekuwa mzigo wake peke yake, na kama unavyomuona ni mlemavu na anataka kwenda shule tena special school, kabla umri haujaenda sana.
Kwa sababu huko shuleni mimi naamini atajifunza au atafunzwa mawili matatu ambayo inaweza ikamsaidia siku za usoni. Sasa Mama Godfrey alikuwa na ombi hili hapa, naomba tumsikilize kabla hatujaendelea.
Kwa majina naitwa Naomi Kirote ama Mama Godfrey. Naomba team Double Update mnisaidie kuhusu huyu mtoto wangu, tuko na yeye hapa. Kuna wakati niliona mkisaidia watu kwa TV na nikaona mnafanya kazi mzuri sana, nikaona hata mimi niombe usaidizi yenu mnisaidie, na mkinisaidia nitashukuru sana. Naomba mnisaidie mtoto wangu aweze kuenda shule. Nimejaribu kumpeleka but nimeshindwa. Naomba usaidizi yenu na mkinisaidia nitashukuru sana. Asante.
Sasa hii ilikuwa moja kati ya requests ambazo nimepokea tangu tuanze mwaka 2026, and maybe kwa mgeni, mtu ambaye tunapatana kwa mara ya kwanza hapa Double Updates hajui tunafanyaje. So hapa waga tuna program ya kila mwezi mara moja moja, huwa tunajitolea, tunajinyima, tunachanga kidogo kidogo, tunaingia mtaani, tunawasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Kwa hiyo huwa tuna balance, mwezi huu tukifanya au tukawasaidia watoto walemavu, mwezi ujao tunafanya au tunawasaidia watoto yatima. So tuna shule kadhaa ambazo tayari zimetuma request ya kutaka kusaidiwa, lakini nilipopokea hii hapa ilikuwa special kidogo, kwa sababu cha kwanza sija kufanya project ya Meru. So Godfrey na mama wako Meru, huko ndo nyumbani kwao, nyumbani kwa mama ya Godfrey, kwa sababu baba ni kama walishaachana na waga mara nyingi mimi sitaki kuingilia sana hiyo. Yeye tu aliniambia hana kabisa mtu ambaye anamsaidia and kwa hiyo anaomba kabisa team Double Update imsaidie. Kwa hiyo mtu yeyote tu ambaye ataguswa kwa namna yoyote ile au kwa namna moja au nyingine, hakuna mtu ambaye analazimishwa by the way. Tunaomba tusaidiane hapa, Godfrey aende shule na mama at least apate sehemu anaweza akapata kitu kidogo. Alisema yuko vizuri sana na kiosk ambao anaweza akafanya biashara na mwisho wa siku akapata kitu kidogo ambacho kinaweza kikamsaidia kumlea huyu mtoto, kwa sababu sio rahisi, au sio? Imagine kwenda shule, wakirudi inakuwa ndo hivyo, ni mzigo wake and hakuna kitu ambacho anaweza akafanya. So nilisema kwenye video yetu ya kwanza kwamba tunafanya challenge ya 20 na 20 hii target yangu ni watu 10,000 kwa sababu kwenye channel yetu tuna over 100,000 subscribers and kwa sababu tunaweza tukafika watu active 20,000 na hitaji watu 10,000 tu jamani, ambao kama tukitoa 20 20 tunaweza tukapata almost 200,000 na 200,000 hii hapa Godfrey atakuwa ameenda shule, but at the same time mama atakuwa amefungua kiosk chake ambacho kinaweza kikamuongezea kidogo, at least mtoto ameenda shule, lakini bado anaweza akapata kitu kidogo ya kumlea huyu mtoto. I think alitaka vitu vingi, alitaka nyumba, lakini nikamwambia kwa nyumba utasubiri kidogo. Wacha Godfrey tumpeleke shule, then na wewe tukutafute kitu kingine unaweza ukafanya at least iwe inaingiza na kidogo unaweza ukasaidia mtoto, nyingine unaweza ukajisaidia wewe kama mzazi. And mimi naamini everything is going to be alright. We've been doing this and naamini hata hii ya Godfrey tutafaulu, tutaifanya and naamini kila kitu kitakaa vizuri sana, mtazamaji wangu. Asanteni sana wote ambao wameamua kusaidiana na sisi hapa ili Godfrey aende shule. Details tu hizo hapo and tunataka kujipia kama wiki 2 hivi tuone kama mambo yataenda vizuri, but so far mimi nawashukuru so good kwa sababu at least tunaendelea kuchanga kidogo kidogo na naamini tutafanikiwa. Shukran za kutosha kwa wewe na wote ambao maybe mmeguswa kwa namna moja au nyingine na mnaweza mkataka kuchangia kwa kitu chochote. By the way, sio lazima iwe pesa, sio lazima iwe hela au sio? Mtu yeyote ambaye anaweza akapata nguo, mtu yeyote ambaye anaweza akapata mahindi, yani chochote ambacho kinaweza kikapata, kwa sababu hapa sasa tunasaidia ya tuko kwenye starehe, yani tunasaidia hapa, sio chochote kinakubalika. And mimi naamini hii pia tutaifanikisha, but nitahakikisha huyu mtoto ameenda shule, nitahakikisha by the way, I won't give up. Sidhani kama naweza nika give up and naamini everything is gonna be all right. So tuanze na Mr. Oburu. Yaani Jaduong' ameamua kuharibu waamua ketho kabisa, ameamua tu kuharibu mwenyewe. And mzee anasema kama hamtaki mwende. Nataka nikwambie disadvantage ya akina Oburu kuendelea kuwa push akina Sifuna. But before niendelee, hebu sikiliza kwanza alichosema hapo Oburu.
Want to say something in English. Kenyans, fellow Kenyans, we have gathered here in Siaya as the community of ODM. What we are discussing is how to strengthen our party so that our party remains the leading party in this country called Kenya. And what we want is the unity of our party. We are not expelling anybody from the party, but anybody who feels that he is uncomfortable with us can leave if he likes. Anybody who is uncomfortable can do what? Can leave if they like. So what we are doing here is to explain to our people that we are entering into a negotiation in preparation for next year's election. And we have only expressed intention to start negotiations. I don't know why some people are saying that we are in a hurry. We are in a hurry going where? We are not in a hurry because everybody is now preparing for next year's election. And ODM cannot be left behind. We are going to do our own thing. Please, if you are not part of us, do your own thing. Let us do our own thing. We want to, yes, we want to tell you off to leave us alone. And I want to say that there is an organization called Azimio, where we were, and that Azimio died the day ODM left it. We left Azimio a long time ago, only that we had not formalized it. But now we have passed a resolution now to formalize our exit from Azimio, and it is going to be dead as a no-no. It is going to be dead as what? As a no-no. It's going to be dead as a no-no. And therefore, now we want to move on. We are going to negotiate on policies. We are going to negotiate on development programs. We are also going to negotiate on sharing of positions, which includes sharing power. And
Hatuwezi kuwa bila power. Ni lazima tupate power. Hatuwezi kuwa bila power.
We have no shame. There is no political party which is formed in this world just to be in the opposition. We have been in the opposition for a long time, and those who want to know how to oppose, they should come to us. We are going to teach them. But this time round, we are going to make sure that we are in power. And now, I don't want to speak more because my colleagues are also going to speak. And there is one person from Siaya who has been out of our party for a while, though he was a founder of the party, called Nicholas Gumbo. I want to welcome him to the party, and I want to give him
Alini maendeleo wanu wathum na mulungu nyalego chuny piny. Raila in e telo.
Eh? Buru, anyway, iko hivi, nataka niwaambie kitu. Sio kama na nyinyi mmeiona kwenye hii angle, lakini nataka niwachanue. Unaona kwa sasa hivi akina Sifuna kurudi nyuma itakuwa ngumu. Sababu tayari watu washafanya nini? Washatik wanachokifanya. Like they are good to go. Okay, safari sio rahisi, lakini tayari watu washabonyeza hiyo button ya twende Sifuna usiangalie nyuma. So hata wao wenyewe kitu tu ambacho kingewapa stress ni funds. But again, vitu waga vinafanyika. Mungu ana njia zake.
Ndio maana utasikia kuna akina Uhuru, kuna akina Caroli Omondi ulioona pale. So bado wana uwezo, and trust me, hawa akina Sifuna wanakuja kuungana na Azimio. Azimio ndo kuna kina Kalonzo Musyoka. And let me tell you, watawapa stress kubwa, watawapa William Ruto stress kubwa Ruto hajai kuona. Sasa Oburu pia kitu kingine ambacho hajui ni iwapo hawa watu wataendelea hivi na waendelee kuonyesha uyamoto yao, yeye kwa upande ule mwingine sidhani kama anachokitaka kwa William atapata. I'm telling you, watapata kitu sikatai, lakini kuna wanacho, okay, watapewa kitu lakini watakachopewa sio kitu ambacho wao watakuwa wanataka. Nataka unielewe vizuri. You know, kuna kitu wewe unaweza ukapewa lakini sio tu kwamba ulikuwa unataka. But kwa sababu hutaki kukataa utapokea. Do you know that? Sasa kwa lugha nyepesi iko hivi. Mpaka unapewa, it's all about numbers. It's all about numbers. Unaleta nini ndo swali. Na sio tu unaleta nini, ODM inaleta nini. Sasa kina Sifuna wakiendelea kumaintain kwamba hawatoki ODM na wako huko na wanaendelea kuonyesha uyamoto yao hivyo hivyo ambavyo wanaendelea kuonyesha, mimi nakwambia akina Oburu wameisha na watapata vitu vidogo vidogo hivyo ambavyo hawataki. Eti wanasema nusu nusu, nusu nusu gani? Wao wanaleta nini? Na kwa hali hii hapa, how sure they kwamba watamletea au watampelekea Ruto anachokitaka? Sikilizeni, watampa Ruto kitu, lakini kitu chenyewe Ruto ndo atakuwa anakitaka, hicho ambacho wao watakuwa nacho Ruto anakitaka. I'm sure Ruto ana hesabu zake. Ruto kuna numbers anataka hapa ODM. Ruto yuko very sure kwamba hii ODM huaga ina hii na ikishindikana hii, kwa sababu kuna mahesabu zingine zimechange kuna wiper fulani imetoka, kuna namna vitu vimechange kidogo. So wanaweza wakapunguza, akasema inaweza ikapungua lakini isipite hapa. Lakini sasa ODM yenyewe ishavurugika. Unaelewa, sijui ishapasuka katikati. Na hata sio katikati, maybe viongozi ndo wako wengi upande huu mwingine wa kina Oburu. But again this other side ni wananchi, numbers ndo zenyewe zinapatikana huko. Sasa niambie, akina Oburu watampelekea William Ruto nini? And kama huna numbers, kama huwezi ukaleta zile numbers ambazo zinatakikana, wewe unataka nini na upewe kwa sababu gani? Umenielewa? Sasa wewe yeye Oburu wacha aendelee kusukuma akina Sifuna hivyo hivyo ambavyo wanafanya. Anasahau kwamba the more anafanya hivyo, the more mambo yanakuwa magumu kwenye mazungumzo yao na William Samoei Ruto. And by the way, acha nikushtue tena. Unaona sasa hivi serikali, this one I'm telling you, na angalieni kwenye tour zingine hizo ambazo zinakuja za Linda Wananchi, hiyo ya kina Sifuna, angalieni hizo rally vizuri. Acha niwaibieni siri. Kuanzia leo hautapata serikali inaharibu mkutano ya kina Sifuna. And let me tell you the truth, kama serikali ilikuwa inataka kuvuruga kina Sifuna Kakamega ingewezekana. So nadhani nakudanganya, ingewezekana. Niulize kwa nini serikali going forward hawatakuwa wanavunja au hawatakuwa wanaharibu mkutano wa kina Sifuna? Sababu ni moja tu. Ruto anataka kuona, not even kuona. Najua Ruto anajua kinachoendelea. Anajua hata kwanza ni wapi kuna numbers, wapi hakuna numbers. Tunaweza tukapata nini wapi, tunaweza tukapata nini wapi. Anajua kila kitu. Ruto sio mjinga, anajua. By kuwaacha kina Sifuna wafanye wanachofanya, itamsaidia yeye kunegotiate, kuongea na akina Oburu. Sababu atawaambia, sasa nyie mnataka hivi na hivi na hivi. ODM yenyewe nilitakiwa kupata 10. Lakini kwa sababu mmekuwa mmesplit, hata nyie wenyewe si mnaona? Au wale sasa ni ma AI. Au hizo videos ni za AI. Honestly speaking, mbona mnataka hii na hii na hii wakati wale wenyewe tayari washaonyesha wamewazidi? So it's that time Ruto atataka kuwaonyesha kwamba mnaona wenzenu wanachofanya sasa hapa. Sasa mtaniletea nini kama wao wenyewe washahama na kijiji? Mtanipea nini sasa? Umepata eh? So subirini muone kitu kama hiko kitafanyika. But again kina Oburu bado ana kibarua kudeliver, kumpelekea William Samoei Ruto numbers ambazo Ruto anataka haitakuwa rahisi. Watapeleka numbers ambazo watapata ndo watapeleka, lakini sio numbers ambazo Ruto anataka kutoka kwao kama ODM. First thing ambao wanafaa kujua, first thing ambao ODM na timu Oburu wanafaa kujua, loyalty to Raila Odinga was emotional. Na is still ipo bado kabisa, hizo emotions bado zipo.
Not just political. Unajua watu wengine wanafikiria tu ni siasa tu. Hey, so you think ODM supporters ambao wamekuwa wakifuatilia Raila, ambao wamekuwa loyal, ambao wanajua struggle, ambao wanajua history jinsi ilivyo, wewe unadhani support yao ni mtu tu anaamka kwa sababu wave inaenda huku aende huku? Ndugu yangu, haitakuwa rahisi. Imagine kuna kundi la watu ambao sidhani kama loyalty ambao wako nayo kwa baba na historia na hiyo struggle na nini inaweza ikawa transferred tu kama package kutoka hapa kwenda huko. Kuna kundi kama hilo. Mi hata sasa bado sijazungumzia hata kina Sifuna, kina nani. Kuna watu ambao wako hapo ODM ambao kwa convince itakuwa ngumu. Ruto na baba hawa ni watu wawili ambao hawakuwa wanaendana, na nyinyi wenyewe mnajua, msijifanye. Umempata eh? Kibarua cha kwanza hicho. Kibarua cha pili, ndugu zangu, unajua ODM supporters waga wana feel wao ndo wana own hiyo party, sio hawa viongozi. Sisi supporters ndo tunai own hiyo party. This party belongs to us, not to individual politicians. So hivyo hivyo nyie ambao mnataka kutuonyesha hii ndo njia nyingine mnataka tufuate na nini na vitu kama hivyo, sio hii, haitakuwa hivyo rahisi mnavyofikiria. So at some point watu ODM supporters felt like maamuzi yalikuwa yanatolewa bila hata wao wenyewe kuhusishwa, na ni kitu ambacho kilikasirisha watu wengi sana. Hao pia hawajadeal nao, wadeal nao ujue. Talk about Sifuna and Babu, tunarudi hapo hapo bado. Kinachoendelea huko kwa kina Sifuna na Babu kwa rally zao hizo za Linda Wananchi, jamani, hamuoni kama ndo inaonyesha ile feeling ya grassroots? Hamuoni feeling ya grassroots, kitu ambacho grassroots inasema? So kama grassroots yenyewe isha support Sifuna na Babu, niambie kina Oburu ni nini wanataka kumpelekea Ruto? Si tukue tu honest. And by the way, amna noma, imagine wanaweza hata wakakubaliana kwamba sasa sisi tutakupea hii, tutakupea hii, tutakupea hii, na Ruto sio mjinga, only if mtaleta hii na hii na hii. Sasa ni up to ODM wapambane walete hizo numbers ambazo Ruto anataka. Mimi hata sometimes naangalia kina Oburu nasema jamani, si mngetulia tu akina Sifuna kina Babu, muelewane, mkae chini muongee, kwa sababu hakuna sehemu mnaenda. Haitakuwa yani rahisi hivyo wengine wanavyofikiria. Mpata? Oh, sijui 2007 alisimama na sisi, oh ametupea. Mimi nakwambia bado Ruto na ODM si huwezi ukaniambia eti wanaelewana hivyo mnavyotaka sisi tuamini au mnavyosukuma ili wananchi waamini. Kuna utofauti mkubwa sana na hiyo trust ambayo unaona kila siku wanajaribu kutuambia oh, lakini kufanya mtu trust huwaga inachukua muda kabisa ndio ije ijitengeneze, sio kitu cha mara sijui siku ngapi ishakuwa sawa. Itakuwa ni mbaya, itakuwa ni vigumu kidogo, mtazamaji wangu, umenipata? But again, there is this I can say generational difference in thinking. Let's talk about younger ODM supporters ambao wako wana feel wako independent, wana feel sasa hivi washachanuka, outspoken na nini, wanajua what is supposed to be done na vitu kama hivyo. They can't. I think they may not automatically follow these elders. Like akina Oburu. Like wakikataa direction, wamekataa. Wakikataa wamekataa, na kulingana na jinsi vitu vilivyo, tusidanganyane na tuambiane ukweli. Wamekataa. Hawataki tena hizo story. And kuna I mean betrayal ambayo inaonekana, like kuna uoga pia wa political betrayal, and that's the reason why hata kuwapigia kura au hata kumpelekea Ruto kura nyingi itakuwa ni ngumu. People are feeling like hawa watu hawa mbona kama wanapigania matumbo zao tu, sidhani kama wako serious na kwenye kutusaidia sisi. Umenielewa? Lakini kuna watu ambao bado wana hiyo damu ya sisi tuko huku opposition. Sisi huku tunafaa kuchanua wakati vitu haviendi vizuri. Sasa nyie mnatuambiaje sisi tukue party ya serikali na nini na vitu kama hivyo? Imagine kuna watu kama hao ndio hapo furaha yao ni hey, ewe Ruto you must go. Kwanza hapa umefanya vibaya, pale ulifaa kuweka hivi, huku unafaa kurudisha hapa. Sasa sio kitu ambacho kitakuwa tu rahisi wengine wanavyofikiria. But again, angalia hata mitandao ya kijamii, nendeni hata kwenye peji ya Oburu, nendeni hata peji yao wote, angalia hata CS Mbadi, CS Wandayi, wote Wa check kwenye mitandao, pressure ni nyingi, wanaambiwa daily kwamba hatutambui nyie mnachotuambia. Pressure, mkitulazimisha hatuwapigii kura. Haijakuwa rahisi. Not that hawaoni, wanaona. So kuchange tu mind ya watu inakuwa ngumu, and kuswitch mind ya watu imekuwa ngumu. Watu wa ODM, ODM supporters hawa kuswitch mind yao imekuwa ngumu kuliko kitu kingine, kwa sababu hata huko ambako mnataka waende ndo kuna issue, ndo wanasema sasa tukienda huko na huyu alivyo tutasurvive vizuri kweli? Unaona sasa mambo kama hayo ndo yanaletaga shida. So itakuwa ni noma. Mimi I'm telling you itakuwa ni noma sana, mtazamaji wangu. Nimeona Joho sijui anasema oh, sijui ni anajaribu kutetea tetea, but hey, Joho, this time round najua mnataka ku maintain nafasi hizo zenu, lakini mnatakiwa kuamini kwamba haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi. So niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments kama unaamini ninachokisema ni kweli, but in the meantime sikilize hapa Joho, kitu ambacho alikuwa anajaribu kusukuma hapa.
Huyu DJ ajui mimi nimefunga leo. Ajui mimi nimefunga leo. Mimi ni sheikh leo. Mimi ni maalim leo. Siwezi kula ngoma. Tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii. Siaya oye! Siaya mambo! Kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya. Bas, mimi nataka niseme mambo machache. Jambo la kwanza, hichi chama, chama cha ODM kimeundwa kwa hali na mali na tabu na mashaka na dhiki na kujitolea. Ni kweli si kweli? Kimeundwa kwa tabu, kwa mashaka, kwa dhiki, kwa tabu nyingi sana mpaka ikawa chama cha ODM. Ni kweli si kweli? Mnataka chama kizame nyinyi? Mnataka chama kizame? Mnataka chama kizame? Mnataka chama kizame? Wangapi wataniunga mkono kuhakikisha liwe liwalo, wende waje, wasukume tukisukuma, chama kitabaki chama cha ODM? Tuoneshane kwa mkono namna hii, namna hii. Nataka niseme, mwaka huu ni mwaka 2026. Mwaka ujao ni mwaka 2027. Chama cha ODM katika constituency zote za taifa hii kitaweka wabunge, maseneta, magavana, ma women rep, tutang'ang'ania kuwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Mimi nimekuwa naibu wa Raila miaka 10. Mnajua hiyo? I was the deputy party leader of Raila Amolo Odinga kwa miaka 10. Don't you think I want to be the party leader? Hujui kama nataka kuwa party leader? Si nataka hata mimi. Si nataka mimi. Si natosha mimi. Kwa mimi siwezi mimi. Mtu akinikujia namkujia. Ukija naja. Lakini chama kimeamua daktari. Sasa mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Mimi ni nani nipinge? Kama chama imekaa ikasema sisi tunafanya nini? Ile kitu watu wajue. Ile kitu watu wajue kwamba hii chama ya ODM iko siku itaweka rais wa taifa la Kenya kupitia chama cha ODM. Na mimi husemanga kama wenzangu hawataki, mimi nataka. Iko siku wataniita Rais Hassan Ali Joho kupitia chama cha ODM, kupitia chama cha ODM wataniita Rais Hassan Ali kupitia chama cha ODM. Ama namna gani? Kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma, kama ni mbaya, kama ni noma. Mungu awabariki.
Anaitwa Joho. Nilitaka kucheza hizo videos zingine lakini sasa wanaongea Kijaluo tupu. Sasa sote hatuelewi Kijaluo. Sasa siwezi nikaweka lugha moja hapa na tuko watu tofauti tofauti. Hapa nasikilizwa Wakalenjin, Wakamba, wote, kila mtu anasikiliza hapa. Sasa utaniambiaje mimi nicheze hiyo na sio ya kina Gladys Wanga walikuwa wanaongea Kijaluo tupu. So video nyingine ambayo nilitaka niwachezeni ya Junet. Junet alikuwa anaonekana amekasirika sana. And Junet was like Tukifungua mlango sasa itakuwaje? Si kuna namna alikuwa anaongea, mtu ashai kutofautiana na mtu alafu anaanza kukutolea makali fulani yani. Yaani kuna makali fulani ya ndani kwamba wewe usipochunga wewe, yani mimi this time round sijui ikikuwa vipi sijui na nini na nini na vitu kama hivyo. Yani kuna namna alikuwa tayari anaonyesha ukali. But mimi nataka nikwambie kitu, Junet, this time round hivyo vitisho si nyie ndo mnaona ni kama mnatishiwa, basi nyie ndo mnatishia na mnawatishia. Sijui kwa nini hamtaki kuona kabisa wako sehemu. Maybe nyinyi mnaweza mkawa mna nguvu fulani ya kucontrol maybe chama hichi, huyu apewe hii, huyu asipewe hii. Mna uwezo wa kucontrol vitu kama hivyo. Maybe ndo maybe hata inawapa hiyo kiburi na kufeel ni kama wao ndo wako top na nini na mambo kama hayo. But again ukimsikiliza Junet Mohamed vizuri ndo anaharibu. Unaona just the same way anaharibu Oburu kwenye hiyo video ambayo nilikuchezea, ndo anaharibu the same same way huyu hapa Junet Mohamed.
Niseme moja. Jambo la kwanza, party leader wetu wa ODM ni Dr. Oburu. Dr. Oburu, mimi nataka kusema nikiwa Siaya hapa ya kwamba chama ya ODM sio chama ya kutishwa. Huwezi kutisha chama ya ODM. Hii ni chama ya kitaifa. Ni chama ambayo inapatikana huko Mombasa, Joho yuko hapa. Ni chama inapatikana huko Western, Kakamega. Ni chama inapatikana huko Wajir, tuko na governor. Ni chama inapatikana Busia. Sio chama ndogo ndogo ambaye watu wanatembea naye kwa mfuko yao kama makaratasi. Tumeelewana hiyo? Chama ya ODM sio chama ya kutishwa. Vitisho baridi baridi na makende ndogo ndogo tuache. Tuache. Sisi sio watu wa kutishwa. Tumeelewana? Chama ya ODM ni chama ambaye inaongoza nchi ya Kenya kwa wabunge. Tuko na wabunge zaidi ya 80. Tuko na wabunge karibu 90. Wale watu wameenda kando ni wabunge 5 peke yake. Wabunge 85 wako hapa na Dr. Oburu Oginga. Wacha tuwache propaganda. Hakuna chama imegawanyika, chama iko imara, chama iko chini ya uongozi ya Dr. Oburu Oginga na Chair Lady Gladys Wanga na sisi na Deputy Party Leader Abdul Samad, Deputy Party Leader Arati. Tuko imara na Secretary General wetu Catherine Omanyo. Wale watu ambaye wanatutisha, tafadhali sasa vitisho imezidi. Tukifungua sasa mlango mtatoroka. Tuache hiyo vitisho, tukae kama kwa amani na kwa heshima na kwa nidhamu. Jambo la pili, wangapi wanasema ati ODM haiko kwa broad based? Tuko hapa na chairman wetu, former chairman, Minister of Finance. Supplementary budget inakuja Monday katika bunge. Tumeelewana na yeye na President Ruto ya kwamba ndani ya bunge tukiwa na chama na Tandi tutaweka 2 billion shillings ya kulipa wale vijana yetu ambaye waliuliwa, walijeruhiwa, waliumia kwa maandamano yetu. Tumeelewana hiyo? Mimi kama minority leader nimekaa chini na chairman ya budget na minister wetu wa finance ya ODM. Hatuombi minister mwingine, tunaongea na minister ya ODM. Na tumeongea na President Ruto. Tumesema watu yetu ambaye waliuliwa kutoka uchaguzi wa 2017, na 2017 mnajua nani alikuwa rais? Rais alikuwa Uhuru Kenyatta. Huyu ambaye anapatia sasa hao wengine pesa ya kuharibu ODM, huyo ndio alikuwa kiongozi watu wetu wakiuliwa 2017 ya uchaguzi ambaye tuliibiwa. Tumekubaliana na President Ruto na Mbadi tuweke kwanza 2 billion, tukiongeza vijana wetu walipe hiyo pesa. Tumekubaliana hiyo? Tumekubaliana ya kwamba pesa ya county tutaongeza ifike kiwango ambaye baba alikuwa anataka, ambaye ni 450 billion shillings. Tumekubaliana pia na hiyo. Mnasemaje? Broad based inafanya ama haifanyi? Jambo la pili na ya mwisho, nimesikia wabunge wenzangu wameomba hapa kura, wanasema ya kwamba tusaidie rais akuwe two term. Sisi hatuna shida na hiyo kama ODM, lakini tutatangaza hiyo baada ya maelewano yetu tukikaa chini. Sisi pia kama ODM tunataka kujua tutapata nini kwa hiyo serikali. Hapana lete hapa kusema tu two term, two term. Tutafanya two term, lakini weka vitu kwa meza. Tumeelewana? Waweke vitu nini? Hii Minister ya Finance kwanza, hiyo hatuwezi kuzungumza juu yake. Minister Energy hatuwezi kuzungumza juu yake. Na tunataka vitu vikubwa ziwekwe juu ya meza. Sisi sio ODM ndio chama kubwa. Hivi ama ndogo ndogo sio kama ODM. Tumeelewana?
Baada ya hiyo maelewano tutarudi hapa Hindi, tunasema tunasindikiza nani? Tunasindikiza nani? Tunasindikiza nani? Nyinyi ndio mmesema, kumbe mmechoka na yeye. Sasa yeye anapiga kelele huko Nairobi kama ako na watu, kumbe hakuna kitu. Kumbe hakuna kitu. Kumbe hakuna kitu. Kumbe hakuna kitu. Ya mwisho nataka kusema hivi kwa kumalizia. Mimi nataka kuambia nyinyi kitu moja. Kuna watu wamejitokeza, manabii wa uongo. Wanasema ya kwamba walikuwa wanajua Baba Raila Amolo kushinda Oburu Odinga. Nyinyi mmesikia hiyo maajabu? Ati hao wanajua Raila kushinda Oburu. Orengo anasema anajua Raila kushinda Oburu. Hiyo inawezekana kweli? Hiyo inawezekana kweli? Na unaweza jua mtu kushinda ndugu yake mkubwa? Hawa ni waongo, hawa ni wafisadi, hawa ni walaghai, hawa ni conmen, ni watu ambao inafaa tuhakikishe ya kwamba waende wakiendanga, si namna hiyo? Kwa hiyo machache na mengi.
Eti wakikasirika. Sasa mkikasirika, the worst thing mnaweza mkafanya ni gani? Mimi in fact wakati ninamsikiliza Junet ndo nilikuwa najiuliza sasa. Nipe yani wewe kitu kibaya ambacho sasa mnaweza mkafanya. Kwa sababu nyie kitu cha kwanza mlishapoteza strong voices. People like Babu Owino, hawa ni watu ambao wako very vocal, wako energetic. Hasa watu kama hawa wakishatoka, jamani, mkishawasukuma kando. Sasa hata si kuna kuwaga na public defenders. Hawa sasa hamna. Hamna, ndio maana sasa hivi hata kwenye stage hakuna vibe. Mtu anapewa mic, hakuna kitu ambacho anaongea, crowd haimove, watu wameboeka. Like it's so that easy. Alafu mnasema mkikasirika, mnataka kukasirika mfanye nini? Hata mkiulizwa. Anyway, sasa hivi hata sijui mbona hamjafanya ambacho mnataka kufanya au mnataka kukasirishwa kwa njia gani? Ndo mfanye mnachotaka, ndo baadaye muone maybe wale watu watafanya nini mkishakasirika. Maybe hata wale hawajakasirika vizuri. But again, akina Sifuna, akina Babu, what I know ni kwamba wanaendelea kutetea chama mpaka siku za mwisho watasema bwana, enough is enough, tutengeneze kitu kingine tena. Mpata. Number 2, mjue youth support ili decline, ilirudi chini kwa sababu ya wale watu kutoka. Sasa nyie mkijaribu kuwaonyesha, mkikasirika, si mtafanya, mtafanya, mtafanya. Nyie fanyeni tu, lakini mkae mkijua kwamba wale watu wanajaribu kulinda hiyo chama, lakini kama mkiona haiwezekani, jua wataenda na vijana wengi wengi wanawasupport. Sasa hapo kwa ODM mtakuwa mmeharibu kila kitu kama ndo mna feel mna uwezo wa kuicontrol ODM. Kitu kingine, division imekuwa, nyie wenyewe mmeona kitu ambacho kimetokea. Viongozi wengine wameamua kwenda na Sifuna, wengine wameamua kwenda na Oburu, but again as much as wengine wameamua kwenda na Oburu na ndo namba kubwa ambayo imebaki pale. Huku kingine namba inaweza ikawa kidogo ya watu viongozi, lakini niamini ninapokuambia kwamba hawa wachache wana wafuasi wengi kuliko hata wale wengi. Umeelewa? Sijui uwepo mkubwa au wingi wa viongozi haimaanishi kwamba sasa wana watu wengi ambao wanaweza waka support or wakasukuma wao wanachokiamini. But again hata wale wachache wanaweza wakawa na watu wengi. Usisahau hata hawa wengi wanaletwa na wale mashabiki wengi ambao wana support wale wachache, na kupitia wale wachache watakuja kufanikiwa, watu wengine watakuja kuingia wakati watagundua kwamba kumbe hii team ni strong. So hapo mtu asiku convince na kitu kama hiyo. But again iliharibu image ya chama, by the way, what they did. Hiyo hatuwezi tukakana. Waliharibu image tena big time ya chama cha ODM kwa sababu hey, unafukuza Sifuna amefanya nini? Haumtaki Babu Owino amefanya kitu gani? Umenipata? So lazima iangaliwe vizuri. What happened? Ni nini ilifanya? Mmeharibu hii image. ODM kuna vitu vingine yani ukiona vinafanyika lazima unaulizia kwamba mbona mmefanya hivyo this time round? Hawajawahi kufanya hivyo. Umpata? Sasa hivi hata negotiation strength yao wenyewe imepungua. Hizi coalition umepata, ndio iwe strong, ndio iwe ambayo inaeleweka, watu wanaiamini. Lazima muwe na bargaining power. But kama mshachomoa watu, kwanza speakers wazuri ambao wana uwezo wa kumove crowd, kufanya nini na vitu kama hivyo, then hey, mna expect kitu gani tena? Si itakuwa ni mtihani tu kwa upande wenu. Yeah, so mambo ni kama hayo mtazamaji wangu, and sidhani kama it's gonna be easy for Team Oburu, Team Two Term, but wacha tuone. Nimesikia wakisema oh, sijui nini waweke vitu kwa meza hapo. Yani Sifuna sijui mnataka nini iwekwe kwa meza. Sijui hata ni nini mnataka iwekwe kwa meza, kwa sababu honestly speaking Ruto kitu ambacho ataweka kwa meza ita depend na what you give him. Kama mtampea peanuts, basi tarajieni hivyo hivyo peanuts. Hapo hakuna kitu kingine naweza nikaongezea mtazamaji wangu. Kama una kitu kingine cha kusema, niambie hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.